Diamond Platnumz atoa kauli tata, kauli ambayo imeacha mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii imekuja mara baada ya shabiki mmoja kupitia uwanja wa Instagram ambaye anafahamika kwa jina la Rotmic_24 aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanaonekana kumsifia Diamond Platnumz, lakini akionekana kama haridhishwi na namna ambavyo Watanzania tunampa heshima yake. Jamaa aliandika, watoto wa TZ wanakuchukulia poa sana, ila hawajui kuwa unatubeba sana kimuziki Bongo. Unajua mnyama Simba. Akaweka emoji za moto, alafu akaweka emoji za kusalenda, akaandika most subscribe YouTuber in Africa now. Diamond Platnumz akaona so kesi, akaenda kureply ile comment ya mshikaji na akaamua kumwandika hivi, akamtagi kwanza mshikaji, alafu akaandika, hao ni mpaka ukifa ndio wanakupa unachostahili, ukisubiri heshima muda huu utangoja sana, kikubwa fanya wajibu wako tu halafu kula super glue. Akamalizia na emoji ya kucheka Mnyamwezi Diamond Platnumz. Baada ya hii reply ya Diamond Platnumz imezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni kweli kana kwamba Diamond hapewi heshima ama Diamond hapewi anachostahili? Kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuweza kuzungumza hivyo. Kila mtu amekuwa akitoa mtazamo wake. Tunafahamu sasa hivi Diamond Platnumz yupo zake nchini Marekani ambako alikuwa ana tour zake tofauti tofauti za kimuziki na ameshapanda matamasha makubwa ya kuiwakilisha Tanzania, lakini pia amekuwa akifanya vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha kama yeye ni msanii mkubwa sasa hivi Tanzania, lakini pia dunia kwa ujumla. Ameshatoa hits kibao kama Komasa Va au vipi bwana, na ngoma nyingine nyingi sana ambazo hata ukiingia ukaangalia streams zake zimekuwa ni ngoma kali sana, lakini inasemekana kama Diamond hapewi heshima yake ambayo wengi wanatamani kuiona akipewa. Hata yeye mwenyewe ni kitu ambacho inaonekana ameshakiona, na ndio maana aka comment ama aka reply kwenye hii post ya huyu shabiki akisema kwamba Bongo ukisubiri upewe heshima utasubiri sana. Wewe ambacho unabidi ukifanye, unabidi ufanye kazi zako alafu utulie uendelee na mambo mengine. Upi mtazamo wako juu ya hili? Mimi naitwa Gadizo, hii ni Global TV.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.